Mtumishi wa Mungu, na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu tena katika somo letu la maombi ya kushughulika na vita ya toka tumboni. Hili ni somo ambalo litaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Kuna mambo ambayo unayaona kwenye maisha na hujajua kabisa namna ya kushughulika nayo. Pengine anaweza yakawa ni mambo mabaya yanaambatana na maisha yako, lakini nataka nikwambie, kadri unavyojifunza ndivyo unavyoenda kuona mkono wa Mungu kwa namna ya kipekee ukikufungua kwenye maisha yako. Kabla hatujaendelea, ninaomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, sante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye anapokea ujumbe huu. Ninaomba ujumbe huu ukawe ni sababu ya yeye kufunguliwa na kupiga hatua moja zaidi iliyo njema kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Mungu tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, tunapoendelea, naomba nianze na neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya ile sura ya 49 na mstari wa kwanza na wa tano. Isaya 49 mstari wa kwanza na wa tano, maandiko yanasema, nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina, amenitaja jina. Mstari ule wa tano. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena, maana mimi nimepata heshima mbele za macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Nataka nikazungumze juu ya mtu ambaye jina lake limetajwa tangu tumboni. Jina lake limetajwa tangu tumboni. Lakini kabla sijaendelea zaidi, tambua kwamba kila aliyezaliwa kuna kusudi amebebeshwa. Kuna kusudi, na hilo kusudi si kwamba amebebeshwa kila eneo. Kuna mahali hilo kusudi linatakiwa lifanye kazi. Kwa hiyo natamani kukwambia kitu cha namna hii. Hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Tambua kwamba kila mtu aliyezaliwa, vyovyote ulivyo, kuna kusudi ambalo liko ndani yako. Uwe umesoma au hujasoma, amini ndani yako lipo kusudi katika jina la Yesu Kristo. Na nataka nikupe mfano kabla sijaendelea. Kitabu kile cha Yeremia ile sura ya kwanza na mstari wa 10 anasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili jambo la kwanza kung'oa, jambo la pili na kubomoa, jambo la tatu na kuharibu, na jambo la nne kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo Mungu anasema nimekuweka. Kuna mahali ambapo Mungu alipokuumba amekusudia kukuweka. Sasa huwezi kukaa hapo mahali, ni mpaka jina lako lipate kutajwa kwenye ulimwengu wa roho. Wakati mwingine natamani kukupa mfano huu. Kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 12, unaona Mungu akimwita mtu anaitwa Abraham. Na huyu Abraham alikuwa ni tajiri, ana mifugo, anachimba dhahabu, anachimba fedha, ana watumishi nyumbani kwake zaidi ya 300. Lakini Mungu anamwambia, utakapokubali kutoka uende mahali nitakapokuonyesha, nitafanya jina lako liwe kubwa. Mpendwa, jina lako lisipoeleweka mahali popote huwezi kuwa mtu. Jina ni kila kitu kwenye maisha yako. Jina ni vazi, jina ni utambulisho, jina ni cheo, jina ni nafasi, jina ni tabia. Jina lako limebeba hatima. Sasa maandiko hapa anasema Mungu amenitaja tangu tumboni. Sasa huyu mtu aliyetajwa tangu tumboni hawezi kwenda bali popote asikubalike. Na hiki ndicho ambacho ninakwenda ukiombea kwenye maisha yako, ya kwamba kuna mahali ambapo hukuwahi kutajwa, lakini kwa neno la siku ya leo na maombi haya ukatajwe kwa jina la Yesu, ukatajwe kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Wakati tunapoendelea, Nataka nikwambie hivi, katika mstari wa 5 anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo Mungu alikujua. Anasema nimekuweka. Lile neno nimekuweka manake ni nafasi. Ni nafasi Mungu amekupa ya mahali, lakini hiyo nafasi ni lazima akutaje jina. Ni lazima jina lako litajwe kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo katika Isaya 49 mstari wa kwanza maandiko yanasema Bwana ameniita toka tumboni. Jambo la pili anasema toka tumboni amenitaja jina langu. Mpendwa uliko mahali hapa, kuna mambo natamani niyatamke kwako na unisikilize kwa makini. Kupitia ujumbe wa leo, Mungu atafanya mabadiliko makubwa, atakupeleka hatua moja kubwa zaidi, na utauona mkono wa Bwana kwa namna ya kipekee. Nataka nikwambie hivi, kuna ofisi ambayo unatakiwa kutajwa jina. Amini kitu cha namna hiyo. Kuna ofisi unatakiwa kutajwa jina. Yawezekana umetajwa kwenye ukoo fulani, yaani kwamba upo leo hujaoa, hujaolewa, na hasa yule ambaye hajaolewa, lakini kuna ukoo fulani Mungu amekutaja uende. Mwambie Mungu, ninaomba mahali nilipotajwa niende kwa jina la Yesu Kristo. Na ndiposa ninatamani kuongea na mtu mmoja ambaye yuko mahali hapa. Yawezekana umekaa, kila ukijaribu kuingia kwenye ndoa unaona hapa panakataliwa, panakataliwa, panakataliwa. Kuna mahali ambapo Mungu akikutaja utaingia. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo, mahali ulipotajwa, familia yoyote au kama ni ofisi, Mungu akupeleke hapo katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Mungu amekutaja kwenye kampuni fulani. Jinsi unavyoona maendeleo ya dunia, jinsi unavyoona kampuni ndani na nje ya mipaka ya nchi, kuna mahali umetajwa na kwa majira. Na inawezekana unasema mimi kwenye moyo wangu natamani kwenda kampuni fulani, natamani kufanya nao kazi. Lakini mpendwa, Mungu anaweza akakutaja kwenye hiyo kampuni. Akikutaja Mungu ni lazima utaenda hapo, na ninakuombea utajwe katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana Mungu amekutaja kwenye nchi fulani. Kuna watu wamezaliwa kwenye nchi zao, lakini napozungumza saa hii wako nje ya mipaka ya nchi. Wengine nazungumza nao hapa, lakini matarajio yao ni kwenda nje ya mipaka ya nchi, na wengine kwenda kufanya biashara, wengine kwenda kuishi. Kuna mwingine tu anataka aoe nje ya mipaka ya nchi, mwingine anataka akaolewe nje ya mipaka ya nchi. Mpendwa, Mungu akutaje jina. Omba Mungu akutaje, kwa sababu neema ya namna hii inaanzia toka tumboni. Sasa ukishakuwa mtu mzima, ni lazima kile kitu lazima kiumbike ndani yako, kianze kuinuka na kuchanua. Sasa adui anaweza akaleta vita ili usitajwe mahali. Mimi nakuombea huo mpenyo katika jina la Yesu Kristo. Mungu amekutaja kwenye kiwango kikubwa fulani cha kielimu. Ndio maana unasikia maprofesa, watu wana PhD, madokta wa philosophy wamekaa hapo. Kuna watu ambao wana masters, ma degree wamekaa hapo na degree zao. Kumbe Mungu amekutaja ufike viwango fulani vya kielimu ili kile kiwango cha elimu kikupe kutajwa mahali fulani. Na mimi nakuombea ukatajwe kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu anakutaja katika eneo la utajiri. Kuna familia ambazo zimeitwa ni za kitajiri, zinatajwa. Yaani zikitajwa unajua familia hii tu ni familia ya watu waliofanikiwa. Huyu mtu anasema Mungu aliyenitaja tangu tumboni. Mungu akikutaja mpendwa, manake kila mwanadamu atakutaja. Na ndicho kitu ambacho ninakuombea kwamba Mungu akakutaje, yaani ukatajwe kwa wema. Kuna watu kila inapoitwa leo jina lake likitajwa mali linakuwa ni baya, yaani mtu anatajwa kwa mabaya tu. Naenda kukuombea utajwe kwa mazuri katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutaje kama mtawala katika eneo fulani, na mharibu asipate nafasi ya kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Kitabu kile cha Wathesalonike wa pili ile sura ya 2 na mstari wa 7 anasema, maana ile siri ya kuasi inatenda kazi hata sasa, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Kwa hiyo Angalia, kuna namna adui anayeasi yuko tayari kwa kuzuia ili usitajwe, kuzuia ili usiolewe mahali, kuzuia ili usipate kazi mahali, kuzuia ili usiende kwenye hiyo nchi, kuzuia usipate visa au usipate nafasi kwa watu. Yuko azuiaye, na ile siri anasema inatenda kazi hata sasa. Ule uharibifu, yule adui anatenda kazi, anaasi. Lengo nini? Mahali ulipotakiwa kutajwa vizuri hautajwi tena. Sasa niko mahali hapa kukuombea kwa jina la Yesu Kristo. Kizuizi chochote kinachozuia ili usitajwe, ukatajwe kwa jina la Yesu Kristo. Isaya 49 na ule mstari wa 5 anasema nimeumbwa tangu tumboni. Amesema Bwana ameniumba, amenitaja tangu tumboni. Sasa ninataka mambo mawili yatokee kwako, kwamba jambo la kwanza akurejeshe mbele za Mungu wako, lakini jambo la pili ukusanyike tena mbele za Bwana kwa ajili ya kuyasimulia matendo makuu, kwa ajili ya Bwana kukutambulisha, kwa ajili ya Bwana kukufanya mahali unapotakiwa ujulikane, jina lako lijulikane kwa mema na si kwa mabaya, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea heshima ya Mungu iwe upande wako, mkono wa Bwana ulio hodari ukusaidie. Mpendwa, kuna mali unasema nilitamani mtumishi nitajwe, nilitamani mahali fulani nipate kazi, nilitamani mahali fulani niende hapo, lakini vizuizi ni vingi. Sasa yawezekana mpendwa, vita ambayo inainuka kwako ni kuzuia kibali chako kisionekane au sichanue. Niko mahali hapa kukuombea kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba hicho kizuizi kiondoke, lakini Mungu akakutaje. Na utashangaa kuna watu ataitwa kazini, kuna watu ataanza kupata kibali, kuna watu ataanza kupiga hatua. Mkono wa Bwana utakuwa upande wako kukutetea. Mungu awe pamoja nawe. Ninapoongea saa hii, naomba nguvu za Mungu zishuke juu yako, na kama kibali chako kilikuwa kimekufa kifufuke saa hii katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, sante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ananisikia saa hii. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yawezekana alitakiwa kutajwa mahali fulani. Kuna namna jina lake lilitakiwa kutajwa eneo fulani ili aweze kukutana na hatima yake. Mungu uliye hai, ikiwa kuna vita ambayo imezuia jina lake lisitajwe, kwa jina la Yesu Kristo, huo ukuta, hicho kizuizi kimwachie na kiondoke saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, ninatamka ya kwamba mtumishi wako huyo akatajwe, mtumishi wako huyo akaone kibali, mtumishi wako huyo akaone neema, akaone tena kupiga hatua. Mahali popote jina lake lilifukiwa ili lisionekane, mahali popote kibali chake kiliharibiwa, kwa damu ya Yesu hicho kibali king'ae. Na nimeomba nikiamini katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, ulikuwa pamoja nami Jacob Emmanuel Mlawi. Ni sehemu yetu ya 5, nikukaribishe katika sehemu yetu ya 6 na uendelee kupokea mafundisho haya, na ninaamini utaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo, na mtu mmoja aseme amen.